Na mtazamaji, shughuli za uchukuzi zimetatizika katika barabara ya Siaya-Nyadorera asubuhi ya leo baada ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga bewa la Siaya mjini kuandamana na kufunga barabara hiyo kulalamikia utovu wa usalama chuoni humo. Wanafunzi hao wameelezea kwamba siku za hivi karibuni watu wasiojulikana wamekuwa wakiingia chuoni humo na kuiba simu, tarakilishi na vyombo vya kanisa. Na katika kisa cha hivi punde kilichotokea usiku wa kuamkia leo, mwanamume mmoja alikamatwa na kupigwa baada ya kufumaniwa akivizia wanafunzi wa kike usiku wa manane. Wanaelezea kwamba baada ya kumpiga mshukiwa walimwasilisha katika afisi za mabawabu kusubiri kukuche, lakini jamaa huyo alitoweka, hivyo basi kuwalazimu kuandamana wakidai mabawabu wanashirikiana na wahalifu.
For what has happened. Tunataka the administration address this issue of insecurity in this campus. Kwa hii njia tumefunga. Just 2 days ago students walinyang'anywa simu. We reported that, they never reacted. One month ago tulipoteza television and the CU mixture. Just before all those incidents happened, there was a student that was beaten down the forest. Yes. So we want the administration to tell us what is happening.
We are here for one reason. We are not ready to have any talk with the administration if they are not going to change the security personnel here. This is a security company which they are paid money, and these people are taking money, but they are not providing security. How can an intruder get inside here? We accept that people do get here, even students come at late hours. Maybe we can say that they assumed it was a comrade.
Na mtazamaji.